Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufikisha mwisho wa mwaka huu. Huyo mwaka umepita, umekuwa mgumu, watu hawana kitu kwa mfuko. Hata sikukuu hii ilikuwa watu wamekula na njia mng'ang'ano. Lakini nataka kuomba serikali yetu, kwa sababu tumeruka mwaka mwingine, wajaribu kuangalia mambo ya makoti ile imefinyilia mwananchi, na wakiangalia mambo itakuwa sawa kwao. Lakini wakiendelea na kufinyilia wananchi, mambo itakuwa mabaya kwao.
Tuna matarajio makuu kwa ajili hiyo mwaka ya 2023. Tumekuwa na mashida, tumekuwa na kung'eng'ana sana, lakini Mungu ametusaidia, tumevukisha, tumepata kufika mwisho wa hiyo mwaka na sasa tuko mwaka mwingine. So tuko na matarajio mazuri ya kwamba serikali yetu itatengeneza mambo, itatengeneza uchumi na mambo itakuwa chini, kila Mkenya akaweze kutoshereka akiwa nchi ya Kenya, kwa sababu tunajivunia kuwa Wakenya.
Mwaka wa 2023 kumekuwa na ugumu kwa wale especially wako chini, kupata chakula imekuwa ni shida, kukula ni shida, watoto kusoma ni shida. Kama wakati huu watoto wanarudi shule, tunaona ugumu sana, sababu hata watu wengi hawajui watarudisha watoto shule aje. Lakini tuko na hofia ya kwamba serikali ikikubali kuweka mikakati ile inafaa, tunaweza kuwa na ubadilishaji wa mambo, na ya kwamba tutakuwa tukipata nafasi ya kujiweka, kujihudumu kibiashara hata manyumbani kwetu.